Leo nitakuwa nazungumzia matibabu ya maumivu ya kizazi kwa mjamzito. Mtazamaji wangu, nitakuwa nazungumzia jinsi ambavyo unavyoweza kupata au kujitibu mwenyewe hasa pale unapokuwa nyumbani, hasa pale ambapo unapokuwa umepatwa na maumivu ya kizazi wewe mwanamke. Nikuombe tu uweze kusubscribe ili kwamba uweze kujifunza kile ambacho nimekuandalia siku hii ya leo. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Mtazamaji wangu, ni kwamba wote tunafahamu kwamba maumivu ya kizazi ni maumivu ambayo mara nyingi yanasababisha mwanamama kukosa nguvu na kukosa amani, na hiyo ni kwa sababu ya kile ambacho anachokuwa anakifeel au anakihisi kwenye mwili wake. Sasa watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba jinsi gani ambavyo wanaweza wakapata tiba hasa pale ambapo wanapokuwa wanahisi maumivu ya kizazi kipindi cha ujauzito. Mtazamaji wangu, ni kwamba matibabu kwa maumivu mara nyingi huwa napenda kusema kwamba yanategemeana na chanzo cha tatizo, na wakati mwingine kuna maumivu ambayo yanakuwa ni madogo ambayo mara nyingi yanaisha ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo huwa napenda kusema kwamba hayo huwa mara nyingi hayana madhara sana wala hayana shida. Lakini pia mtazamaji wangu, ni kwamba unaweza ukajitibia mwenyewe au ukajitibu mwenyewe maumivu hayo ya muda mfupi hasa ukiwa nyumbani. Sasa ni jinsi gani ambavyo unaweza ukajitibu mwenyewe ukiwa nyumbani kwenye swala zima hili la maumivu ya kizazi? Unachotakiwa kufanya mtazamaji wangu ni kwamba ni kujikanda kwa maji ya uvuguvugu. Hiyo ndiyo dawa pekee ambayo inaweza kusaidia, ni kujikanda kwa maji ya uvuguvugu kwenye tumbo lako. Lakini pia kitu kingine kikubwa ambacho unachotakiwa kufanya ni pamoja na kupata muda wa kupumzika. Kuna maumivu mengine ambayo yanakuja kwa sababu ya shughuli za hapa na pale, ambapo ungepata muda au ambavyo kama ungepata muda wa kuweza kupumzika, maumivu hayo usingeweza kuyasikia. Kwa hiyo ni vizuri ukatenga muda wako ambao utakuwa unapata nafasi ya kuweza kupumzika. Lakini pia tiba nyingine au dawa nyingine pamoja na au niseme kwamba unaweza kunywa maji au kitu chochote chenye maji maji, na endapo labda utakuwa haujapata nafuu kwenye mambo haya mawili, ni vizuri ukamwona daktari ili kwamba uweze kumweleza hasa kuhusu dalili unazozipata, na ninaamini kwamba daktari ataweza kupendekeza njia nyingine zaidi ambayo inaweza kukusaidia. Na wakati mwingine maumivu makali yanayochukua muda mrefu kuisha na yakiambatana na kutokwa na damu au homa, hayo yanahitaji usaidizi wa daktari kwa haraka. Kwa hiyo unapoona vitu kama hivyo au mambo kama hayo, ni vizuri uweze kuchukua hatua ili kwamba uweze kuonana na daktari. Lakini pia kuna jambo jingine ambalo nitakwenda kulizungumzia kwa kifupi sana. Watu ambao wamekuwa wakizungumza kwamba hawaelewi kwamba mimba kutunga nje ya kizazi huwa ni nini. Mtazamaji wangu, ni kwamba hii kiutaalamu tunaita ni ectopic, ambayo tunasema ni mimba nje ya kizazi. Hii ni kwamba hutokea pale yai linapokuwa limerutubishwa na kujipachika eneo tofauti na kwenye mji wa mimba, hasa kwenye mirija ya uzazi. Sasa endapo utapata ectopic, basi utajisikia maumivu makali ya kupita kama mshale upande mmoja wa tumbo au tumbo zima kwa ujumla. Lakini pia wakati mwingine kwa dalili kama hizi ambazo zinazoweza kujitokeza kipindi hicho ambacho mimba inaweza kawa imetungwa nje ya kizazi. Dalili ya kwanza ni kwamba unaweza kujihisi kwamba kutokwa na damu nyingi, unaweza kuwa unashuhudia damu nyingi zinatoka, na damu hizo wakati mwingine zinakuwa ni nzito kuliko hedhi yako, na wakati mwingine unaweza kukosa nguvu na kupoteza ufahamu. Lakini pia wakati mwingine unaweza kupata changamoto au kupatwa na changamoto kwenye tumbo la chakula. Sasa mimba ikitunga nje ya kizazi haiwezi kunusurika hata siku moja. Kwa hiyo ni lazima ufanyiwe upasuaji ili kwamba ikatolewe haraka ili Usipate madhara zaidi. Mimi sina mengi zaidi, naamini kwamba umenielewa. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Asante kwa kunisikiliza. Karibu.